Sasa ni mwondoko utakaosaidia lengo la afya kwa wote ilivyoratibiwa na serikali katika ajenda nne kuu zake. Awamu hii katika kaunti ya Makueni ambapo kumefadhiliwa vifaa vya kufanyia watoto upasuaji kwa kima cha shilingi milioni 15.
Kwa hivyo tumepata bidhaa nyingi, tumepata operating table, tumepata operating lights, tumepata anesthetic machines mbili ambazo zinapea wagonjwa dawa wanalala ndiposa waweze kupasuliwa, na pia tumepata vifaa vingi vya upasuaji ambavyo hususan vitatumika kwa watoto pekee. Gharama ya hivi vitu kama tungekuwa tunavinunua hapa nchini labda ingekuwa takriban milioni 15 hadi 17. Kwa hivyo huu ni mchango ambao kwa kweli utaenda mahali pakubwa zaidi kusaidia watu wa Makueni.
Kulingana na naibu gavana Adelina Mwau aliyepokea vifaa hivyo, shirika hilo limekuwa la msaada pakubwa haswa kutokana na kuwa linalenga kuwasaidia kupokea upasuaji kwa njia bora.
Mother and Child Hospital here in Makueni will become a national support to all the mothers. In fact, up to today, even up to today, we actually get mothers from all over this country, particularly Nairobi, Machakos, Kitui, kuja kujifungulia katika hizi hospitali zetu. Kwa hivyo hizi vifaa ambavyo tumepata zinatuendeleza, zinaendeleza Mother and Child kuwa hospitali of choice.
Katika hospitali ya Mother and Child mjini Wote, sasa kutakuwa na miongoni mwa mengine kwa wagonjwa mashini za kufisha ganzi, vipimo vya mwanga katika vyumba vya upasuaji pamoja na gesi ya oksijeni.